Wapinzani wakubwa sana wa Yanga kwa maana performance ya kiwanjani. Kila mtu anafahamu ukiona mechi ya Azam na Yanga haiwezi kuwa mechi nyepesi. Ni tofauti na ambavyo unaweza kuzungumza
Kweli. Kweli kabisa.
kwamba zikikutana Simba na Yanga kuna upande mmoja unaamini kwamba tunaenda kushinda. Lakini this time ambavyo tunaiona Azam na Yanga huwezi kusema mechi hii bwana Yanga ataenda kushinda kirahisi au Azam atashinda kirahisi. Kwa hiyo nafikiri inaweza kuwa ni fainali bora kwa kwenye mechi ya Ngao ya Jamii inaenda kucheza kesho, kutokana na aina usajili wa wachezaji uliofanyika kwenye hivyo vilabu.
Mwalimu Edna, kwa jicho langu tu la kiwanahabari, kwa namna ambavyo nawaona Azam, uimara wao upo katika eneo la mabawa yao ya ulinzi, lakini pia mabawa yao ya kushambulia kwa maana Jibril Sillah, lakini pia katika eneo la katikati ambapo eneo ambalo anacheza Faisal Salum. Unafikiri Yanga wataweza kuwa contain, I mean, kuwahimili Azam kutokana na ubora wao wa maeneo ya pembeni, kwa maana ya eneo la ulinzi, kwa maana Pascal Msindo namna ambavyo amekuwa akishambulia, lakini Sillah namna ambavyo amekuwa akitengeneza, na Faisal jinsi ambavyo amekuwa akipata zile nafasi ambazo wamekuwa wakitengenezewa katika mfumo wao wa kiuchezaji?
Mimi nafikiri kwenye mechi kama hizo huwezi kuchukulia tu uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Mimi naamini katika timu nzuri au timu bora kuliko mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu ukiangalia hicho unachokizungumza wewe, hebu uangalie ule ukuta wa Yanga kwa maana ya Boka, Yao Yao, Dickson Job, Baka, Diarra mwenyewe, mbele yao labda kuna Aucho, kuna Duke, ushanifahamu. The same kwenye Azam, angalia golikipa hao wana ubora, ukiangalia Msindo, ukimwangalia huyu nani huyu, fullback wao anaitwa nani wa kulia?
Nani? Pascal Msindo.
No.
Atakuwa anakunywa chai.
Ushanifahamu, kwenye eneo la kiungo kuna Mtasingwa, kuna Faisal, mbele kule kuna kina Sillah. Kwa hiyo haiwezi kuwa mechi ya 1v1. Tunazungumzia ubora wa kikosi kizima kwa maana ya Azam, picha ya kikosi cha Azam na picha ya kikosi cha Yanga. Huwezi kuzungumza mchezaji mmoja mmoja kwa sababu pia unaizungumzia Yanga ikiwa bora inacheza na nani au Azam ikiwa bora imecheza na nani. Huwezi kuchukua performance ya Azam na Coast ukaileta kwenye Azam ambayo
Nadhani ndo watu wengi walikuwa wanajidanganya kwenye hicho kwamba kile ambacho kilionekana mwalimu kwenye mchezo kati ya Coastal na Azam, watu kama wanaona kama wali underrate, wameishusha Azam.
Ushanifahamu. Na kuona kwamba kwa sababu Coast amefungwa goli 5 basi Coast alikuwa si mzuri, kwa sababu unaposema wewe ni bora, ni bora unacheza na nani, dhidi ya nani.
Alikuwa unga.
Kwa hiyo hii kesho inaenda kuwa ni mechi mpya kabisa ambayo unaweza usione kile ambacho umeona kwenye mechi zilizopita. Kwa mfano, kuna watu ambao wanaamini juzi Yanga ameshinda lakini hakuwa kwenye ubora wake. Kwa watu ambao wanaamini hivyo,
Nikiwemo mimi mwenyewe ambaye ni mwana Yanga.
Au watu wanaona kwamba Azam ilishinda lakini pia ilikuwa kwenye ubora mkubwa au ilicheza kawaida ikashinda. Kwenye mechi ya Yanga na Azam huwezi kuona zile nafasi ambazo zimepatikana kwenye mechi ya Coast au kwenye mechi ya Yanga na Simba. Ndio maana nikasema ni mechi mpya ambayo huwezi kuzungumza mdomoni kirahisi rahisi. Hata hapa nikikwambia nipe utabiri wako wa matokeo ya Coast na Yanga na Coast na Azam au Simba na Yanga, unaweza ukaweza kutabiri, lakini sio kwenye mechi ya Azam na Yanga. Kwa namna ambavyo siku za karibuni nimeona Yanga inacheza na Azam, ni mechi ambayo inabeba mioyo ya watu wengi wakiamini kuna mazungumzo yanaenda kufanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwamba mechi inaweza ikawa imebalance, tukauona ubora wa Azam, tukauona ubora wa Yanga. Kwa hiyo siamini sana katika mchezaji mmoja mmoja, naamini mtu ambaye ametengeneza timu yake vizuri na performance yake uwanjani kwenye mechi ya kesho ndio anaweza kwenda kuibuka mshindi.
Ufikirii ukiwa kama mwalimu ile spidi ya kutengeneza mashambulizi ya Young Africans, kwa maana ya zile pasi mgongeo, pasi ambazo hazichelewi, haziwezi kuwa ni hatari kwa eneo la kujilinda la Azam?
Nafikiri kila mechi inakuwa na approach yake. Ndio maana nikasema Mwalimu Dabo wa Azam si kwamba Yanga ni timu mpya kwake, wala wachezaji wa Azam hawaioni kama Yanga ni timu mpya, kwa sababu Yanga iliyocheza mechi ya fainali juzi pale Zanzibar na Azam ndio Yanga hii ambayo inakutana na Azam kesho. Kila mtu aliona ile mechi ilivyokuwa, kwa sababu wachezaji wengi wa Yanga wamebaki kwenye timu. Hakuna usajili mpya ambao umeibomoa timu. Kwa hiyo timu ni ile ile. Ndio maana nikasema the same Azam ameondoka Kipre peke yake, si ndio? Kwa hiyo tunaweza kuna kuona bato ambayo ilifanyika Zanzibar kwenye mechi ya FA.
Ameondoka Kipre na au kwa sababu aliondoka muda mrefu.
Umeona, inaweza kwenda kujirudia.
Dube.
Kujirudia kwa sababu kwenye hiyo mechi Dube hakuwepo, amecheza hiyo mechi. Kwa hiyo ina maana ni timu ambayo unaweza kusema kwamba ilikuwa first half ilicheza Zanzibar, second half na kucheza Benjamin Mkapa kesho. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba ni mechi ambayo tunategemea itakuwa na ubora ule ule ambao tumeiona Yanga na Azam mechi ya mwisho.
Safi.
Asante sana Mwalimu Edna Lema kwa uchanganuzi uliokwenda shule, maana hiyo ni football haswa ambayo unatuchambulia hapa, kwa sababu mara nyingi sana mashabiki wamekuwa na mitazamo yao.